Kuta Zanzibar, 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 Mola ametukumbuka Zanzibar, naamini haitosahaulika Zanzibar, msiba huu umetukuta Zanzibar, Zanzibar.
Wengine wajawazito na watoto mikononi, wameacha familia za wategemea nyumbani. Siwezi kukufuru, kwani yote ni mitihani alotushushia Ghafuru Rahmani. Kilio, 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 kilio.
Inalia, inaumia kwa huu msiba. Zanzibar inalia, inaumia kwa huu msiba.
Roho zinatuma. Kila tukiwakumbuka wenzetu ambao tayari wametangulia. Msiba.
Chozi la unyonge, malipo kwa Mungu Baba, tusijali tusikonde, kwa sote tumombe Mola, waliofariki e Mola, walaze pema peponi, amina, amina.
Baba na mama wameshaondoka, dada na kaka halkasalika, vizuka yatima wameshaacha bila ya kutegemea. Mola tupe ustamilivu na moyo wa utulivu, na tuengeze nguvu tusije changanyikiwa.
Jamaa. Salamu alaykum jamaa.
Alaikum salaam mheshimiwa. Vipi hali tena?
Sawa.
Habari za hali?
Nzuri bwana.
Habari za misafari bwana.
Nzuri bwana. Pole na mambo.
Asante nawe pole pia na safari mzito. Karibu tena. Karibu, haya ndio makazi yetu. Mheshimiwa atakueleza vizuri.
Sawa sawa. Ni hichi chumba kimoja eh? Na angalau choo kipo hapa?
Hapo nyuma pana choo.
Huko.
Kiko nyuma Choo cha babu cha hapa kiko.
Nyuma huko eh? 15.
Kuna familia ambayo ipo na jistiri, lakini pia pana kamati ambayo ipo maalum ambayo inapokea na wageni kama hivi, ambayo pia ilitoka miongoni mwa kuundwa pamoja na serikali hapa kwa pamoja hapa. Kwa hiyo na familia pia ndio kama ulivyoziona vile zilivyokosa makazi, lakini baadhi ya wengine ndio wameweka majitijiti kuna makuti mabovu mabovu ili kupata kile kivuli angalau kwa usiku, maana siku mchana mchana ndio umekuta hamna mtu kwenye nyumba, wote wametoka wamekimbia kwa vivulini kwenye vijiti. Kwa hiyo wengine tuko nao hapa usiku, wanakuja wengine kulala na wengine ndio hivyo wanarudia kwenye makazi yao ya kawaida, ambayo pia wana vitanda vya kuwazima wanajiangushia.
Na kwa jumla tumeunda kamati mbili ya maafa, moja hii ya wenyeji wenye kijiji, ambapo kazi yao kubwa kwamba inapokuja kama misaada wao ndio wanapokea, alafu ndio wanawapa wale waliofika. Alafu
29 ndio yuko kule.
Kwa hiyo kwa kifupi walioko kule ndio wakilisha wenzao ambao almost ndio hawana wala lamba
huwa walioko.
Inalia, inaumia kwa huu msiba. Zanzibar inalia, inaumia kwa huu msiba.
Nani atawafuta machozi vizuka? Nani atawafuta machozi yatima? Nani
Zile kule.
Na hizo zile ziliwapata hatari.
Kwa hivyo hii ndio zilizopata hasara zaidi.
Hii ilikuwa nyumba nzima iliangukiwa.
Na hapa hivyo ili watu wapate maji kwa wingi.
Serikali nimetumwa kuja kuleta mkono wa pole kwenu kutokana na janga hili la kuunguliwa na moto wa nyumba zenu. Hii inafuatia kutokana na ziara aliyofanya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, akaja kuona hali halisi ya tokeo lilivyotokea, hasara mlioipata, nyumba zimeungua, mali zenu mbalimbali zikawa zimeungua, na baadhi yenu mkashindwa hata mahala pa kukaa kwa wakati huu. Sasa baada ya ziara ile ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, alikwenda akamueleza Mheshimiwa Rais hali halisi ya tukio lile. Kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Rais amenituma nije kwanza niwaone, nikaione hali halisi, nimeiona, na vile vile akanitaka tuje tupeleke mkono wa pole kwa tatizo lililotokea, na akaamua sasa naye kutoa msaada kwenu. Kwa hivyo huu msaada nitaueleza namna gani tutafanya ili utusaidie katika jitihada za kurudisha makazi yetu. Mungu atuwezeshe tuweze kurudia nyumba zetu kama zilivyokuwa mwanzo. Pengine hazitosheleza, lakini kwa kiasi fulani zitaanzishia shughuli zenu, na pengine wengine pengine zitasaidia mpaka kumalizia shughuli. Lakini huu ni mwanzo, tategemea na wenzetu wengine watajitokeza katika misaada ya namna hii. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba hichi kidogo kilichopatikana kitasaidia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza tatizo. Tumekwenda tumeona kwamba baadhi yenu mnalala sasa kwenye madrasa huku Shumba, na wengine wanalala katika nyumba za wenzao jirani. Hali kadhalika vile vile kwa Maziwa Ng'ombe hali ni hiyo hiyo, imebidi mlale kwa ndugu na jamaa na majirani, jambo ambalo tuwashukuru wenzetu wanaotoa msaada huu. Lakini nataka niwashukuru sana sana wananchi walioshiriki pale ile tendo lilipotokea, maana msaada mkubwa umetokeza kwa wananchi mbalimbali kushirikiana nanyi kwa kuchota maji, kuzima moto, kwa sababu ingekuwa hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo tuwashukuru wenzetu na imani kubwa walioonyesha. Na nimepata pia mfano mzuri kwa Maziwa Ng'ombe, nimeona baadhi ya wananchi mmeanza kukusanya mchanga, matofali kwa ajili ya kusaidiana katika ujenzi wa nyumba, jambo ambalo linatia moyo sana. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, serikali nayo ndio imeamua kuunga mkono jitihada hizo ili tuweze kusaidiana tupate makazi kama ilivyokuwa mwanzo, na kama haikufikia hatua hiyo, angalau iwezekane tupate kukaa kwa kiasi fulani. Kwa hivyo viko vifaa mbalimbali ambavyo serikali itavitoa kwa ajili yenu, na fedha taslimu zisaidie katika shughuli hiyo. Kwa hiyo naomba sasa mturuhusu tupange vizuri hili jambo ili tuweze kugawa huo msaada, na vile vile naomba mpokee hizo salamu za Rais na mkono wa pole kwa janga hili ambalo limetokea la kuunguliwa kwa moto. Kila jambo linalokuta wananchi wetu linatuuma sote, ni maumivu yetu wote pamoja. Kwa hiyo tusubirini Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu, linalotokea limeshaandikwa. Kwa hiyo tumuombe Mungu atunusuru na mengine yaliyo mbele yetu, na azidi kutupa uhai na afya, na atuwezeshe kukabiliana na haya matatizo ambayo yamejitokeza. Baada ya hayo, naomba nishukuru, nikae, alafu tutengeze utaratibu ili tuumalize hapa, tusaidiane kile ambacho kinawezekana. Asante sana.
Wenzetu tuwafariji ili waweze kujipatia yale mahitaji yao ya lazima ambayo kwa namna moja au nyingine angeweza akawasaidia. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tumeona tufike hapa katika hafla hii kwa sababu tayari wenzetu wameshakuwepo hapa. Kwa hiyo tumetenga kile tulichonacho kidogo, tumetenga shilingi 1,725,000 ili ziweze kuwasaidia hawa wenzetu. Na tutatumia fursa hii hapa kwa wale ambao wameunguliwa zaidi, ambao ni watu 20, basi tutawapa kila mtu shilingi 50,000, na wale 29 waliobakia tutawapa kila mmoja shilingi 25,000. Idadi ya 29 hii ni pamoja na yule mwenzetu wa Micheweni na yeye ambaye nyumba yake vile vile iliungua vibaya sana na yeye. Kwa hiyo baada ya hayo tutamuomba mwenyekiti wetu wa halmashauri ili aje azikabidhi hizi fedha. Tulipanga awali kwamba sisi tuwakabidhi mmoja mmoja, lakini kwa sababu viongozi mpo hapa, tungesaidiana utaratibu wa kuziwasilisha.
Utaratibu mzuri, kila mmoja akiona mme tu tutatoa godoro moja, hakuja kuwa na haja ya kuwa mawili itakuwa kwa karibu zaidi ke. Kwa hiyo hana haja ya godoro yeye, nyumbani kuko salama, yeye kumeungukiwa huku kuliko unguliwa. Kwa hiyo yeye hatutompa godoro, wala hatutompa sufuria, wala hatutompa blanketi, wala hatutompa dumu. Duka yeye atapata cash akatengezee duka lake. Kwa hiyo familia zote zilizobaki, ukiondoa zile familia nne, tutawapa godoro moja moja. Wengine wote kwa sababu watakuwa wana watoto, tutawapa magodoro mawili mawili na sufuria mbili mbili kila nyumba, hata hii nyumba ya mtu mmoja, sababu sufuria atakapikia vile vile. Lakini mablangeti ya kujifunika tutatoa kila nyumba saba saba, hata ile nyumba yenye familia moja. Na vile vile madumu tutatoa madumu matano matano. Lakini kwanza nataka tutaje majina, sije tukamsahau mtu. Hebu alitaje ile orodha.
La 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 la.
Inalia, inaumia kwa huu msiba. Zanzibar inalia, inaumia kwa huu msiba. Nani atawafuta machozi vizuka? Nani atawafuta machozi yatima? Nani atawafuta machozi wafiwa? Nani atawafuta machozi yatima? Ni msiba wetu sote, taifa limeinama, machozi tufute sote, tuoneane huruma. Ni msiba wetu sote, taifa limeinama, ni msiba wetu sote, tuoneane huruma. Inalia, inaumia kwa huu msiba.
Sheha, wewe ndio dhamana wa yote eh?
Haya.
Haya.
Mimi nikakuandikwa mkuu wa familia kaandikwa mkuu.
Ehe, kwa sababu Mikombo Rashid Hatib shilingi 300,000.
Yeye ndio mwenyewe eh? Wewe ndio mwenyewe lakini.
Ndio Mikombo eh? Watu wetu walikuja kutizama ile hali, anaharibikiwa sana anapata zaidi. Ali Sineni Simba 300,000. Hapa Shirali. Sawa.
Hatib Ali Saidi 300,000.
Nani yako?
Hapo. Mume wako eh? Haya. Wewe sheha ndo dhamana tena. Haya. Tutatia saini ya mdole mama. 200,000 hapo. Sawa. Sharif Omar Hassan. Hapa. Na
Nani yako?
sawa, tupiga hata kwa Kiarabu ina neno, ndo saini tu. Haya.